Karibu mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu cha Jitambue Sasa. Na imani kupitia kipindi hiki utaweza kujifunza vitu mbalimbali likiwemo swala zima la mahusiano na kuweza kuwamudu ndugu jamaa na marafiki katika familia. Leo napenda nikuletee kipindi kizuri ambacho hakika naamini utajifunza na kutambua jinsi gani unaweza kuishi na jamii kuzungukayo pamoja na familia kwa ujumla. Sintopenda nikuache mbali sana na mada ya leo. Stori imeandaliwa na asiyejulikana na inafikishwa kwako nami Salum, waweza nita San the Best. Mkasa wetu wa leo unazungumzia mambo ya kifamilia, upendo, amani na kuondoa matabaka. Na hii ndiyo dawa ya mwanamke mwenye roho mbaya. Tafakari kisha jiulize nini utafanya baada ya kusikia hili nitakalokuambia. Basi niende moja kwa moja kukuletea mkasa huu. Siku moja baba na mama katika familia, baba alitoa wazo la kwamba amewakumbuka sana ndugu zake, baba, mama, wadogo zake, kaka zake pamoja na dada zake. Hivyo akampa taarifa mkewe ya kuwa kesho atawakaribisha ndugu zake wote waje kujumuika naye nyumbani kwa ajili ya chakula cha mchana. Ndipo akampa taarifa mkewe, mke wangu, nimewakumbuka sana ndugu zangu, kaka, dada zangu, hata baba yangu pia. Ningekuomba kesho tujumuike pamoja na kula chakula cha mchana. Kesho nitawaalika ili tujumuike nao katika chakula cha mchana. Itabidi uandae chakula kwa ajili yao. Mke akasema kwa unyonge, sawa, Mungu akipenda. Basi asubuhi ya siku hiyo mume akaondoka na kuelekea katika shughuli zake za kila siku. Baada ya masaa machache, mume alirudi kutoka kazini na kumuuliza mke wake, mke wangu, umeandaa chakula cha mchana kwa ajili ya wageni? Maana baada ya lisali moja tu watakuwa wamefika. Basi mke akajibu, hapana, sijapika, kwani ndugu zako sio wageni hapa, watakula chochote watakachokikuta. Mumewe akamwambia, Mungu akusamee mke wangu, kwa nini unasema hayo ilhali tokea jana nilikupa taarifa kuwa wazazi wangu wanakuja, na kwa nini hukunambia mapema kuwa hutopika, na ilhali baada ya lisali moja wazazi wangu watakuwa hapa? Nini umefanya mke wangu? Mke kwa ghadhabu akajibu, waache waje, nitawataka radhi, kwani wao sio wageni hapa, watakula chochote watakachokikuta. Basi mume ikambidi aondoke pale nyumbani kwa kukwepa fedheha. Baada ya dakika kadhaa mlango uligongwa. Mke akaenda kufungua. Kwa mshangao mkubwa, alipofungua mlango akakuta wageni waliokuja hapo ni wazazi wake, baba yake, mama yake, dada zake pamoja na kaka zake.
Akastuka kwa mshangao na kuwakaribisha ndani. Baba akamuuliza kuwa mume wako yupo wapi? Akamjibu, alipokuwa hapa ametoka dakika chache kabla hamjafika. Baba akamwambia, mumeo jana alitupa taarifa kuwa leo anatualika hapa tuje kula pamoja chakula cha mchana. Sasa vipi yeye ametoka? Si busara kabisa hiyo. Yule mwanamke akastuka kwa taarifa hiyo na kuanza kujificha mikono yake huku akipiga piga hali ya kuchanganyikiwa. Ikambidi aingie ndani na kumpigia simu mumewe. Akamwambia, kwa nini hukuniambia kuwa wazazi wangu ndio wanaokuja? Mumewe akamjibu, wazazi wangu na wazazi wako wote ni kitu kimoja, hawana tofauti. Mke akamwambia, lete chakula huku, maana chakula kilichobaki hakiwatoshi, ni kichache, hakiwezi kututosheleza wote. Mume akamjibu, mimi nipo mbali na hao si wageni, watakula chochote kilichopo kama wewe ulivyokuwa ukitaka kuwalisha wazazi wangu. Hakika na imani utakuwa umejifunza kitu hapo. Karibu katika sehemu ya pili ya mwanamke mwenye roho mbaya. Jina langu ni Salum Shadrack.